Sasa nataka uniambie ukweli. Hii picha umeipata wapi? Nakuuliza Clara.
Mama alinipatia.
Wewe ninavyotoka hapa mtungi ulikuwepo.
Sasa utakuwa umeenda wapi? Au tumeibiwa? Maana mimi nilikuwa chumbani alafu nilivyorudi nikakuta mlango kako wazi.
Hivi wewe umekuwaje mjinga? Unaachaje mlango wazi?
Ulifungwa.
Sasa kama ulifunga mlango, huyo mwizi kaingiaje ndani? Kaingiaje?
Sasa mimi sio kosa langu, ni kosa lako wewe James. Ulitoka hapo kaacha mlango wazi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ninapotoka nikufungie mlango kwa nje, si ndio? Yaani unanitia sala kijinga kijinga tu. Sasa ole wako nikute nimeibiwa vitu vyangu kule chumbani. Utajua mimi ni nani. Takutumbua macho yako hayo makubwa kama gololi.
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Nawe tulishi yana yuno. Nawe tulishi yana yuno. Mseme mtume ajifani. Mtume ajifani. Muje nyama mwigute. Muje nyama msani.
Mbona kama kulikuwa kuna mtu hapa?
Kuna nini mke wangu? Mbona hujalala mpaka sasa hivi?
Sijui. Yaani nahisi kama hapa kulikuwa kuna mtu anatuangalia. Yaani kama vile kuna kitu hakipo sawa. Yaani mpaka nimejihisi vibaya vile.
Itakuwa ni ndoto tu mama. Hebu rudi ulale. Njoo tulale. Lala basi.
Nimeikuta chumbani kwa Clara. Ni mama yake, si ndio? Pengine mtoto amemiss mama yake, ndio maana anafanya yote haya. Mimi nafikiri ni bora angeenda kumsalimia tu, akae siku mbili tatu, amalize kiu yake, then atarudi nyumbani.
Suzi, sihitaji kusikia stori za mama Clara humu ndani.
Jack,
Nisikilize Suzi. Clara atakuwa sawa bila hata huyo mama yake. Kama umeshindwa kumlea mwanangu, basi niachie mimi babake nitamlea.
asa maneno yote hayo yanatoka wapi jamani? Mimi nimeongea hivi kwa sababu ya usalama wa mtoto. Eh? Na sio kama nimeshindwa kumlea. Pengine labda kuja kwangu mimi hapa kumemfanya mkumbuke mama yake. Alafu mimi kwa upande wangu sioni ubaya wowote ule kama akaenda kumsalimia mama yake. Au basi kama imeshindikana sana tumpigie angalau hata aongee naye tu kwenye simu, labda pengine moyo wake utaridhika. Jack, sijui mligombana nini na mama Clara, lakini angalia ugomvi wenu usije ukamzuru mtoto.
Inatosha Suzi. Nimekwambia sihitaji kusikia stori zozote zinazomhusu mama Clara humu ndani.
Ataniua huyu mtoto. Mtoto ataniua huyu.
Kevi, vipi, mbona ulali?
Ni kiu tu ya maji mpenzi. Yaani nimeshtuka na kiu kali kweli mpaka koo limekauka hapa. Lakini hakuna tatizo lolote. Wewe pumzika tu, lala, sawa eh?
Naona maji yamesha kwenye jagi. Nenda ukanywe jikoni na mimi uniletee kidogo, nahisi kiu.
Sawa, nitaenda kunywa. Hakuna shida, nawe nitakuletea, sawa eh?
Vipi, kwema?
Kwema, unataka nini?
Ndio naondoka?
Mimi nafikiri sidhani kama inakuhusu.
Inanihusu sana shemeji. Hunywi chai, maketali iko mezani.
Rebeka, mpaka unaniona naondoka, maana yake ni kwamba siri. Lakini pia nikuombe kitu kimoja kidogo tu nifanyie. Sitaki uendelee kuniitaita shemeji. Sitaki. Maana hiyo shemeji yako hauimaanishi kutoka moyoni. Sawa? Kama unapenda kuniita shemeji ama unataka kuniita shemeji, naomba uniheshimu kwanza. Kwa sababu neno shemeji linaendana na heshima, sawa? Mende wa chooni wewe.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Mbona kama leo kamkia kushoto?
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni.
Karibu baba.
Asante mama. Shikamoo.
Marhaba za asubuhi.
Nimepita kuwasalimia mama, lakini pia kukuaga. Naelekea kazini.
Oh. Nakutakia kazi njema mwanangu.
Asante mama.
Kazi njema mwanangu.
Asante mke wangu.
Mungu akutangulie.
Amina.
Kazi njema Keni. Naona Keni hataki kuniangalia hata kidogo mama.
Mwanangu, kila kitu kina wakati wake. Unatakiwa uwe mvumilivu sana, kwani hata mji wa Roma haukujengwa mara moja ukaishi. Tunatakiwa twende hatua kwa hatua.
Lakini hatuna muda. Itakuwaje kama Keni akiamua leo kunifukuza au akigundua mchezo na kutufukuza wote? Maana inavyoonekana huyu mwanamke kama amempa alipata sijui.
Sikiliza nikwambie. Yaani ni hivi. Nisikilize mwanangu. Nini tena?
Nimeanguka asubuhi bafuni.
Umeanguka?
Ndiyo mama.
Kwa nini ukusema? Keni angekuangalia kabla hajaondoka.
Sikujua kama nimeumia sana, ila sasa hivi ndo nasikia maumivu.
Mwanangu, unatakiwa uwe makini sana sana. Sawa?
Sijui hata imetokeaje. Nilikuwa sawa tu, lakini ghafla nikashangaa nimedondoka.
Pole. Sasa basi twende nikupeleke hospitali.
Hapana, nimeshakunywa dawa kwa sasa. Ngoja tusikilizie, kama maumivu yataendelea mpaka jioni, basi Keni atakuwa amerudi. Nitamwomba anisaidie.
Sawa. Kuwa makini sana.
Sawa mama.
Karibu.
Asante. Habari yako? Saidie Pepsi ya baridi.
Karibu. Asante.
Asante.
Samahani kaka, kama nitakuwa napoteza muda wako.
Usijali. Nakusikiliza.
Nilikuwa naomba kuuliza.
Ndio, uliza.
Mimi ni mgeni maeneo haya. Sijui ni mwenyeji.
Sio mwenyeji sana, lakini naweza nikakusaidia.
Nilikuwa nauliza sehemu ya soko. Inaweza kuwa wapi hapo?
Sasa hapa rudi na hii njia uliyoijia hii. Ukifika pale mbele kunja mkono wa kulia. Kunja mkono wa kulia pale mbele pale. Utakuta kuna vibanda vibanda pale. Au unaweza ukaulizia tu utakwambia.
Asante sana kaka. Maana ningezunguka sana leo na ili jua.
Usijali na hakuna shida kabisa.
Sawa. Asante.
Dada. Samahani. Unaweza kunipa namba yako kama hutojali?
Namba yangu ya nini tena kaka? Ndio kwanza tumejuana jamani. Andika.
Ngapi?
07 59 18 22 59.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Eva.
Okay. Mwanamke mrembo huyu jamani. Yaani huyu anafaa kabisa kuwa na mimi. Akipendeza na nikatoka naye huyu. Naamini kila mtu atanionea wivu. Lazima nimpate. Lazima.
Kwani mligombana na shemeji leo?
Hapana. Kwa nini?
Nimemwona asubuhi akiondoka, hakupata hata chai.
Mbona alikuwa sawa tulipoachana?
Una uhakika?
Ndio. Na kunywa chai kwa sababu alikuwa na ofisini. Kuna mteja.
Okay, sawa. Unatakiwa kuwa makini. Maana wanaume wakipitia kipindi kama anachopitia Kelvin, huwa wanakuwa na hasira sana. Na ukishindwa kuvumilia, utafuta faraja mahali pengine.
Sijui unataka nifanye nini Rebecca. Lakini kwa nini unapenda kuzungumzia mambo muda wote?
Na ingawa unajua kabisa hali yangu, unapenda kuzungumzia mambo ambayo unajua yatanipa pressure. Yaani unanifanya wakati mwingine nihisi unataka Kevi anisaliti.
Haya yote yanatoka wapi jamani? Nimeongea hivi kwa manufaa yako lakini.
Siyaoni wa manufaa. Ingali jambo lenyewe linaweka leo juu juu. Hivi kwa nini usimtamkie Kevi hata mazuri hata mara moja tu? Muda wote ukikaa unazungumzia Kevi akinisaliti, Kevi akinisaliti. Unaweza kumzungumzia kwa mazuri hata mara moja, basi hata useme atanunulia ndege.
Jamani, basi yaishe. Mimi niko nakusaidia tu kulinda ndoa yako.
Umeshasema hii ni ndoa yangu na nitailinda mimi na sio mtu mwingine yeyote. Naomba hii mada isijirudie tena.
Basi sawa. Nisamehe ndugu yangu, yaishe. Inabidi nitafute njia ya kumtia Ana mashaka juu ya Kevi. Ana asipomjali Kevi tena, basi atatafuta faraja mahali pengine.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.